بَدَأَ الإِسْلَامُ غَرِيبًا, Uislamu umeanza kama jambo geni. Uislamu ulianza kama jambo geni, yani Uislamu ulikuja baina ya watu wa Makka ukawashangaza watu wa Makka, Muhammad ankuja na jambo gani? Yani watu walishangaa. Kwa hiyo sisi tuache hawa miungu wote, tumwabudu Mungu mmoja. Na hawa watu by the way walikuwa wakirecognize na kukubali juu ya uwepo wa Mungu, ilikuwa hawakatai. Ukiwauliza nani ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi, sayaquluna Allah, watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si mna nini, hamtii akili? Kupunja ni mazoea yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam yawasomea wailul lilmutaffifin. Kwa hiyo ilikuja kitu kigeni, muungwana kuamiliana kwa wema na mtumwa wake. Wao walikuwa hawajazoea mambo haya. بَدَأَ الإِسْلَامُ غَرِيبًا, Uislamu ulianza kama jambo geni. Maneno ya kushangaza. Alayhi salatu wassalam asema katika hii hadith sahih, wasaufa yaudu ghariba, na utarudi kama kitu kigeni. Sasa hapa ndio swali mtu ajiulize, Uislamu upi urudi kama kitu kigeni? Yani leo watu si Waislamu ama Uislamu watu hawaujui? Sababu hakuna asra ambao kwamba watu wana vitabu kuhusu Uislamu kama hizi zetu kushinda hata wao, kwa sababu sisi tunzikusanya za nyuma na mpaka hizi za karibu.